Karibu, karibu, karibu.
Ndio ndoto inanyesha hapa kabisa.
Merci. Merci.
Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Januari 8 mwaka wa 2025, siku ambayo tunakuletea hali ambayo inaendelea katika maeneo ya mashariki mwa nchi, haswa sehemu za wilaya ya Masisi, nafasi ambako mapambano makali yanaendelea baina ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ambao wanashirikiana na vijana wazalendo upande mmoja, na upande mwingine ni jeshi la Rwanda RDF ambao wanashirikiana na wapiganaji wa M23. Tunakuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini mtazamaji pia msikilizaji, kila ambacho nitakuomba usikose kusubscribe wewe ambao bado hujasubscribe, usikose kulike na kuacha comment yako, bila kusahau kushare au kupartager kwa wengine. Hiyo itaweza kutupatia nguvu zaidi. Hivyo tunakuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Na leo tutakuwa na mahojiano na mchaguliwa wa wilaya ya Masisi ambaye atatupatia picha halisi ya hali iliyoko hivi sasa katika maeneo hayo, naye si mwingine bali ni Bwana Alexis. Na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hivyo usikose kulike, usikose kuacha comment yako na usikose kushare, yaani kupartager kwa wengine. Hiyo itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na kuomba usibanduke. Basi karibu utusikilize na kutufata kwa makini. Karibu. Jambo honorable.
Oui, jambo sana.
Mheshimiwa Alexis Bahunga, wewe ni mdiwani mchaguliwa wa Masisi. Habari za leo?
Hali ni kama kawaida. Mimi ni mchaguliwa Masisi na unafahamu Masisi vita imezuka tena tangu mwaka huo mpya. Waasi wa M23 waliweza kuvamia miji mingi katika mtaa wa Masisi, hasa Masisi Centre, Lushebere, Katale, na leo jeshi la Kongo likisindikizwa na wazalendo wameweza sasa tena kudhibiti mji mkuu wa Masisi, yani Masisi Centre, mji wa Lushebere na Mashaki. Hata wameudhibiti tangu jana mji wa Ngungu, mji wa Ruzirantaka na hapo fasi wanaita Kwantene, yani pembeni ya Sake. Hivi ni kusema jeshi la Kongo linaendelea kupiganisha na kuendelea kurudisha usalama katika miji mbalimbali. Tunayo imani ya kwamba hali ikiendelea hivyo, jeshi litaweza kutupa nje yule mwasi ambaye ameendelea kuzorotesha usalama wa watoto wa Kongomani inakuwa sasa siku nyingi.
Bila shaka umezungumzia kuhusu mji wa Masisi ambao kwa sasa jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ambao wanasaidiwa na vijana wazalendo wanao wania au wanaopigania ardhi yao, nchi yao, wameweza kurejelea au kudhibiti upya mji wa Masisi. Siku ya Jumamosi iliyopita ya tarehe Januari 4 iliripotiwa kwamba wapiganaji wa M23 ambao wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda RDF waliweza kuhumiliki. Nyinyi kama vile wachaguliwa na ambao bila shaka ni wawakilishi wa wakaaji, baada ya kuzungumza na wakaaji walioko, waliongea nini ili mji huo ambao unajulikana kama vile wa mikakati uweze kushikiwa, yani kushikiliwa na M23 na washirika wao RDF, jeshi la Rwanda siku ya Jumamosi? Ilikuwa katika mazingira gani?
Ilikuwa mshtuko mkubwa kwa raia kuona mji huo kuanguka katika mikono ya waasi, kwani huko kote kulikuwa jeshi na wazalendo wengi ambao walikuwa kabisa wakijitahidi usiku mchana kuikinga miji hiyo, na sasa udhibiti wa mji kwa na kudhibitiwa kwa miji hiyo na wale waasi iliweza kutia njiani ya makimbizi watu wengi, wakati wengi walikimbia kutoka miji hiyo, na kweli ikaweza kuleta hali ya hatari, hali ya kihutu ikaweza kuwa hatari. Na Jeshi na wazalendo kurudi katika mji huo kudhibiti ni hali ya furaha. Watu waendelea kuomba Mungu na kuambia government ya Kongo iendelee kweli kutia vifaa vinavyofaa pembeni ya wajeshi na hao wazalendo ili waweze kweli kudhibiti miji mingine yote ambayo sasa imeshikwa na hao waasi. Na imani ya kwamba hata ikiwa vita imechukua muda mrefu, lakini wenye kuweza kuwa washabiki wa hiyo vita itakuwa ni raia, kwani jeshi itaweza kupiga huyo mwasi, kumtia nje, kwani imeandikwa hata katika Biblia, yani alaniwe yule ambaye anayevuka mipaka ya jirani yake. Kama ikiwa nchi jirani itaendelea kuzorotesha usalama Kongo ili ziendelee kuiba mali ya Kongo, iko huzuni sana, na hata Mungu ambaye aliumba dunia hataweza kuwahurumia. Kama wanapenda wapate mali ya Kongo, ni ya muhimu waweze kutafuta kuongea na government ya Kongo, lakini kupitia katika hao waasi ili waibe mali ya Kongo, Wakongomani hata kamwe, hata siku moja hawatakubali, kwani Mungu aliumba Kongo akipatia wa vijana, akipatia nguvu ili iweze kweli kujitegemea.
Kabla tuongelee yaliyotokea jana au yaliyotokea siku ya Jumanne ya tarehe 7 mwezi Januari mwaka 2025 na siku ya Jumatano leo ya tarehe Januari 8 mwaka 2025. Kabla tufikie hapo, labda niulize swali. Mji wa Masisi vijana waliweza kusimama kidete na wakawa na upinzani mkubwa kusudi adui asiweze kuingia, yaani M23 na RDF jeshi la Rwanda. Je, wakati walipoingia siku hiyo ya Jumamosi ya tarehe Januari 4, matukio yalikuwa yapi? Yaani tuseme kwa namna nyingine hatima au soro kwa Kifaransa ya wale vijana waliokuwa wakisimama kidete ili adui asiingie ilikuwaje? Hakuna kwa muda huo ambao waliweza kumiliki mji huo, hakuna vinyume vyovyote vilivyoshuhudiwa upande wa vijana.
Vinyume vilikuwa vingi, lakini sasa unafahamu kwamba katika mji wa Masisi tangu waasi waweze kuchukua mji wa Mushaki inakuwa sasa mwaka moja hii, hiyo connection ambayo ilikuwa hapo Masisi ilikatwa. Ni kusema kuwasiliana na watu wa Masisi ilikuwa ni vigumu, lakini kulikuwa maafa mbalimbali. Tunangoja tupate ripoti kamili ili tuweze kupana hiyo ripoti, lakini watu walituambia kupitia hospitali ya kwamba kulikuwa wamama wamoja ambao walibakwa na wa vijana moja moja ambao walishikwa wakifungwa, lakini tutaweza kupana hiyo ripoti tukipata kabisa ripoti kamili ambayo italetwa na hospitali na jinsi mji imeshikwa hivi, itakuwa halisi kuweza kupata ripoti kamili.
Tukizungumzia sasa kuhusu hali ya Jumanne na Jumatatu, labda ungeweza kutupa picha kamili kwa sasa, kwa sababu wewe ni mchaguliwa na ambao huenda ukawe unazungumza na wale ambao ndio waliokuchagua ili waweze kukupa ripoti za yale yanayoendelea uwanjani. Sijue kwa sasa kuna habari zinazosema kwamba jeshi la taifa FARDC na wazalendo wameushika vilivyo mji huo au kurejelea vilivyo au kudhibiti kikamilifu mji huo wa Masisi, licha ya kwamba watu wanazongolea mapambano yangali bado yanaendelea. Ukweli ni upi? Siku hii tunayoongea na wewe, majira ya baada ya saa 6 za mchana, mji umo mikononi mwa nani? Tukizungumzia jeshi la serikali FARDC na wazalendo, na upande mwingine jeshi la Rwanda RDF na wapiganaji wa M23.
Kwa kweli na kuhakikishia wale wote ambao wanatufuata kupitia vibuyu hivi vyako vya redio yako ya kwamba mji sasa wa Masisi Centre, yani ile ambayo anaita chef-lieu ya territoire ya mtaa wa Masisi, huko tangu asubuhi ya leo mikononi mwa jeshi la Kongo likisaidiwa na wazalendo. Hayo majeshi ya Rwanda RDF na hao watu wake M23 hasa wamesakwa, wamepigwa vibaya na wamevunjika vunjika, na wengine wamefariki na wameweza kukimbia kuacha mji huo. Hivyo jeshi limeweza kushika, na hata mji wa Lushebere ni hivyo hivyo. Ni kusema jeshi limeweza kweli kuwa na nguvu nyingi Na inaonekana likiendelea hivyo itaweza kweli kuishika miji yote ambayo ilikuwa sasa imedhibitiwa na hao waasi na kuweza kuirudisha katika mikono ya serikali. Tuna imani ya kwamba jinsi raia ya Kongo inaendelea kusapoti jeshi lake, jeshi litaweza kweli kufaulu vita hii, ya kwamba vita ya kwanza ni kukuwa na nguvu na kupata support ya population.
Kwa wakati huo huo tunapoongea, hakuna fununu au uvumi unaosema kwamba baada ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo kuweza kudhibiti kilima au mlima mdogo wa Kihuli kama vile sehemu za Kimoka, kuna mapambano makali yaliyozuka tena mchana mwa Jumatano ya tarehe Januari 8. Hao wapiganaji wa M23 wanaosaidiwa na jeshi la Rwanda RDF walipata msaada kutoka sehemu za Rwanda ili kutaka kuwafurusha jeshi la taifa na M20 ya Komazi na wazalendo. Habari hizo ni za kweli au ni uvumi tu?
Kama kawaida, mara kwa mara wakisakwa wanatafuta kupata sapoti ya jeshi lao kutoka Rwanda ya hao RDF, lakini walipiganisha tu, walipimapima hiyo asubuhi ya leo na wakashindwa, wakaweza kweli kupigwa hapo Kiuli, na hivi sasa jeshi linapatikana ngambo za Malehe. Ni kusema jana liliwatosha hapo ku basi wanaita antenne, na leo walipigania hapo Kiuli, na jeshi la Kongo linaendelea kudhibiti ngome hizo na limeendelea kuwakimbiza, kuwafuatilia ngambo za Malehe na hata ngambo za Ngungu huko juu. Ngungu jana mji wa Ruzirantaka ulishikwa, na jana hiyo hiyo kweli mji wa Ngungu ulishikwa na jeshi, lakini kulikuwa kilima kimoja ambacho waasi walikuwa wakiendelea kushikilia. Hii asubuhi ya leo wametoshwa hapo na jeshi la Kongo, na hivi sasa ngambo yote ya Ngungu jeshi ndilo liko linapatikana katika mji huo. Kunabakia vilima kidogo kidogo ngambo pembeni pembeni huko ya Ngungu ndiko hiyo jeshi la RDF linapatikana, lakini jeshi la Kongo linaendelea kuwasaka na tuna imani ya kwamba siku zinazokuwa mbele jeshi litawatosha hapo na kuweza kurudisha huko kwao Rwanda, kwani unafahamu mzee Laurent Kabila alikuwa akisema ya kwamba vita itakuwa mrefu, lakini itaishia huko ambako ilianzia. Vita hiyo ilianzia Rwanda, na tuna matumaini ya kwamba itaishia mpaka ya Kongo na Rwanda. Kongo itaweza kweli kuwin hiyo vita, kwani waasi ambao wanapiganisha Kongo hawana support ya population na hauwezi kuweza kuwina vita kama hauna nguvu na hauna support ya raia.
Unaweza kuwa na neno gani ambalo unaweza kuambia watu wengi, haswa wadadisi wa mambo, haswa raia ambao huwa wanavunjika moyo kwa haraka, wakisema kwamba mara kwa mara jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na vijana wazalendo wanapodhibiti eneo huwa wanalidhibiti kwa muda mchache, lakini baadaye tena ufurushwa sehemu walizokuwa tayari wameshikilia na kuwapa moyo raia? Labda unaweza kuwa na neno lolote unapolinganisha nguvu zilizoko hivi sasa na ambazo jeshi la Kongo FARDC limekuja nalo pamoja na vijana wazalendo wanaosimama kidete kuhakikisha kwamba wanaweza kulinda ardhi yao. Ujumbe gani ulionao kwao wao wakahadi raia na wale watu wengi wadadisi wa mambo wanaohisi kwamba huwa mara jeshi la taifa na wazalendo wanapochukua eneo wanalichukua kwa muda tu, na muda mchache tena unasikia kwamba tayari aho adui wamekuja, wamewanyang'anya au wamewafukuza au wamewaondoa katika sehemu hii waliokuwa tayari wamedhibiti?
Nadhani ni kuweza kuambia raia ya kwamba vita ni vita, vita sio kunywa maziwa wala kukula asali. Hapana, vita watu wanakufa, watu wanavunjika, lakini kwa mwisho vita inaisha. Ni kusema inaomba raia ya Kongo ambayo jeshi linapigania iwe shonjo, iwe kabisa isimame, iweze kuwa na imani ya kwamba vita hiyo itaisha na jeshi litaweza kuiwin. Unafahamu ya kwamba hata ikiwa mara kwa mara kwa mara, kaza kwa kaza, jeshi linarudi nyuma, lakini kunafika wakati jeshi linaweza kujipatia nguvu na kuweza kweli kumpiga na kumsaka huyo raia. Ni kusema raia isipoteze moyo, ikuwe na moyo na tunaye imani ya kwamba itawezekana. Naweza kuwakumbusha katika mwaka wa elfu 2010 na 12 na 13 Goma lilishikwa na M23, lakini baada ya siku 10 wakaacha mji na baadaye jeshi la Kongo likisimama likaweza kuwasaka hadi kuwarudisha huko Runyoni. Na kweli tunayo imani ya kwamba ni hiyo hiyo itafanyika. Maafa ya vita imekuwa mingi sana, lakini vita ni vita, watu wawe na moyo, waendelee kushikilia jeshi, kusapoti jeshi, kusapoti wazalendo. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufanya vita kama hana sapoti ya raia. Kusema waasi ambao hawana sapoti ya raia, waasi ni waasi ambao Mungu hawezi kupatia nguvu, watashindwa. Raia itaweza kuwin, kwani jeshi litaweza kupata na sapoti ya raia na ni jeshi litawin. Kama jeshi likawin itakuwa ni raia. Kusema jeshi pia waendelee kuwa na moyo ya kupenda nchi. Kweli mara kwa mara watu wanasema kwamba kuna jeshi wana moja moja katika jeshi ambao hawapendi nchi, hawana mapenzi na nchi, lakini waendelee kuwa na mapenzi kwa nchi yao. Nchi ni moja, ni Mungu aliwaumba Wakongomani. Hakuna mtu ambaye alitafuta azalike mwinchi ya kwake, lakini kama umeumbika kuwa Mkongomani, inaomba kweli usaidie Kongo yako, mambo yote itafanyika katika raha, katika mateso, utumikie nchi ya kwako. Ni kusema hata ikiwa vita imechukua muda mrefu, lakini itafika mwisho, na mwisho ya vita hii ni Wakongomani ambao wataweza kuyawin, na itakuwa furaha na kicheko. Inaomba nchi jirani ambazo sasa zimeiba mali ya Kongo siku nyingi kupitia marebelio mbalimbali, watu siku moja zipate haya zione kwamba Kongo DRC imesimama imara, kwani DRC ikasimama imara itakuwa ni kama vile mashine kubwa yenyewe itapatikana katika Central Africa na itaweza kulisha hasa hizo nchi jirani zote kama vile ilikuwa kitambo. Watu wao ni imani, vita itaisha, DRC itaweza kuwin hiyo vita na population itarudi katika amani siku moja.
Na kwa kuwa tunaelekea hivi ukingoni au kwa kwenda kumalizia mahojiano yetu, wacha tupate fursa hii kuzungumzia kuhusu ujumbe ambao ulitolewa na mwakilishi wa Umoja wa Mataifa, yaani mwakilishi wa tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Binti Keita, ambaye alilaani vikali mapigano au vita ambavyo vilizuka tena wakati ilionekana jeshi la Rwanda RDF pamoja na M23 kuweza kushambulia maeneo ya Masisi na kuteka sehemu hizo, akalaani. Nyinyi kama vile wabunge, mara kwa mara hali hizo za mara kushutumu Rwanda sijui na wapiganaji wa M23 bila hata kuonyesha kivitendo kwamba hawafurahishwi na jambo hilo. Nyinyi kama vile wabunge wachaguliwa na ambao munawakilisha raia, mnapokeaje ujumbe huo unaotolewa na mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini ambaye ndiye kiongozi wa tume la kulinda amani nchini Kongo, Bibi Keita, kulaani vitendo hivyo? Nyinyi mnachukuliaje kauli hiyo ya Umoja wa Mataifa ambayo bila shaka ni kama vile huyo ametoa ujumbe akiwakilisha jumuiya ya kimataifa?
Huyu mwakili wa Umoja wa Mataifa aache kufanya mchezo na Wakongomani. Na kwa sasa siku nyingi tunaona mchezo huo kila mara wakisema sema tuna laani, tuna kaidi, mambo kama hayo. Kwa mwisho wanafanya nini? Jeshi la Umoja wa Mataifa wamekuwa sasa miaka mingi katika DRC, wana majeshi mengi, majeshi kubwa, wana vifaa kubwa. Wamefanya nini? Nadhani hii yote ni mchezo, ni kushikilia Wakongomani. Waache kushikilia Wakongomani. Ya muhimu imeonekana Umoja wa Mataifa hauna maana Kongo. Wafunge mirago yao warudi kwao. Wakongomani watajitegemea, hatuna lazima ya msaada yao, kwani inakuwa sasa miaka zaidi ya 20 wanapatikana Kongo. Vikundi vya wajeshi, vikundi vya magrupu arme wanaendelea kushiunda kila mara, na ni wao wanaendelea, inaonekana wanaendelea kunyamaza, lakini wakati kunakuwa mambo yanafanyika, waasi wanashambulia mwingine, wanabakilia tu wakiandika andika na kusema sema kwamba wana laani. Kwa mwisho kulani ni kufanya nini? Wanalaani tu, na kwa mwisho wanafanya nini? Mambo hakuna kitu wanafanya. Hiyo yote ni mchezo, ni ungwana. Nadhani wache mchezo huyo, huyo mama aache mchezo. Ni muhimu afunge virago vyake na watu wake warudi kwao, waache Wakongomani wajipiganie. Umoja wa Mataifa hauna lazima Kongo, na ninaambia Wakongomani wasitumanie hata siku moja Umoja wa Mataifa.
Hakuna fasi duniani kote ambako Umoja wa Mataifa ulirudisha usalama. Hao wanakuja tu kukula franga mingi huku, kusumbua Kongomani, kutafuta kuiba madini ya Kongo na kuendelea kuzorotesha usalama. Warudi kwao, waache Wakongomani wajipiganie, Wakongomani wataweza kuina vita hii. Hiyo mambo yote ni mchezo na hatupendi tena kuyasikia. Hiyo kuandika andika na kusema sema, tunaendelea kulaumu kulaumu haina maana.
Labda ujumbe wa mwisho ambao ni ujumbe muhimu wa moyo kwa wakahaji wote wa mkoa wa Kivu Kaskazini, wa Masisi kwa upekee na nchi mzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu vita vinavyoendelea vya uvamizi wa nchi ya Rwanda na ambavyo hali ilivyo hivi sasa siku ya leo ambayo ni Jumatano ya tarehe Januari 8 mwaka wa 2025. Hali ikoje hivi sasa katika maeneo ya Masisi, haswa sehemu ambako kunaendeshwa mapambano? Ujumbe wa mwisho na muhimu.
Ni kuambia raia yote ya Kongo, hasa ya Masisi, iwe na imani ya kwamba vita itafika mwisho, na ni kweli vita hiyo itaweza kushinda, government ya Kongo itaweza kuiwin, itaweza kushinda, na Wakongomani wasizani ya kwamba kutafuta usalama itatoka nje, wala kuna mgeni ambaye ataweza kupigania Kongo. Ni sisi Wakongomani tutapigania Kongo yetu. Watu waendelee kusapoti jeshi, watu waendelee kuungana mkono kwa mkono, watu wapendane, na siku moja tutaweza kuona nchi ya kwetu itapata usalama na maendeleo itarudi.
Asante sana Mheshimiwa Alexis, labda ungeweza kurejelea jina lako kabisa kikamilifu na wakahadi wa Masisi, raia wa Masisi watambue kwamba ni wewe ambaye tumefanya naye mahojiano.
Ninaitwa mchaguliwa mwanabunge Alexis Bahunga, niko mchaguliwa wa mtaa Masisi.
Hivi channel yako pendelevu Kuna Nini News, tunakushukuru kwa muda wako ambao walikubali kufanya nasi mahojiano tangu mwanzo hadi mwisho. Tunasema asante kwa kuungana nasi.
Asante sana kwa kutualika. Mungu awalinde.
Asante. Na huo mtazamaji pia msikilizaji wa idhaa hii ya Kiswahili ya channel yako pendelevu Kuna Nini News, sina cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo tumeweza kuongea, ambayo nimeweza kuandalia leo. Kila ambacho nitakuomba tu usiondoke kabla huja subscribe, ku like, ku comment na kushare. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na kushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Bye.